Umeshaisikia ile ngoma yetu ile ambayo inahamasisha watu kuachana bwana, mtaachana tu. Sijajua mwana alikuwa analenga nini, anataka watu waachane au idea ilikuwaje, au yeye kaachwa au anategemea kuacha, sijajua. Motra the Future, mzee, mambo vipi?
Haikatai, mambo ni fresh, ni yedede yente 2020 ndo kama hivyo, Mtaachana tu.
Haikatai. Hii mtaachana ilikuwaje kwanza? Kuna mtu aliachana, kuna watu ambao kutegemea kuachana wakaachana au nini?
Hata babangu na mamangu waliachana, kwa hiyo ni mfumo ambao ni endelevu. Mtaachana tu, yani msije mkajiona kama ni milele. Raundi hii mtaachana tu.
Aisee, mambo vipi lakini?
Haikatai man.
Fresh.
Mzuka sana.
Bwana, hongera sana kwa bonge la ngoma ambalo watu hawakutegemea kama tunaweza tukaja na idea kali kama hiyo. Watu walikuwa wanaongea kwenye mitandao, wataachana tu, lakini ukaichukulia kama fursa.
Lakini japokuwa mimi ile ngoma nilifanya muda, muulize hata Yogo atakwambia. The time sisi tunafanya ile ngoma ilikuwa hata huo msemo ulikuwa huja bang. Mimi huwaga na kuwaga najikutaga nikipataga idea nikiifanya ikikaa baada ya muda fulani inaanza kutrend. Sijui inakuwagaje. Yaani before unakuta hata sijaachia wimbo inaanza kutrend. Kwa hiyo ile ngoma mimi wakati nimetengeneza na Yogo tulikuwa tu ni vibe, tumeenda na Jinako studio tukapata vibe, mimi nikawa na idea yangu lakini sijui nipigie kwenye beat gani, ndio G akatoa idea ile beat tukatengeneza tengeneza hook pale, mimi nikaja nikaingiza verse. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani cha muda mrefu, lakini sio kwamba eti nilitoa baada ya kusikia hayo maneno. Mimi nimetoa huu wimbo mwaka huu kwa sababu ilikuwa lazima nianze na kuachia project mwezi wa kwanza, kwa sababu mwaka huu mimi kila mwezi natakiwa nianze kuachia, niachie ngoma. Kila mwezi niachie ngoma mwaka huu, yani afu ni video tu, kwa sababu niko kwenye new management inaitwa Intersource, chini ya my brother Kapo. Ndo tumekuja hivyo. Kwa hiyo ngoma ya kwanza ambayo tulikaa tukaona kwamba tukasuggest kwamba ndo ngoma ambayo inabidi iende mjini, ngoma ya Mtaachana tu, kulingana kwamba ndo ngoma fulani ambayo imekaa tu kimaadhi fulani ya kubeng, alafu pia ni ngoma ya kipindi hichi, kwa sababu msemo wenyewe ndo kama huo ulikuwa umeanza kuelewa, watu wenyewe wameachana sana. Kwa hiyo nikaona inabidi niwasindikizie fulani na goma lao.
Hivi ni kweli ililenga watu wameachana sana, Stamina mambo yake, sio kina Alikiba, sio kina nani, yani zimekuja varangati watu wanaachana achana tu. Lakini watu wakaipokea vizuri na watu wakashtuka wale ambao wako kwenye mahusiano. Bwana, au tutaachana.
Sasa ile ni challenge kwa ambao wapo kwenye mahusiano, kwa sababu kama umeona mwenzako ananyolewa inabidi utie za kwako maji. Ilhali wote tuko kwenye njia moja, inabidi pia ilikuwa ni kama tahadhari, ilikuwa ni kama alert ya watu ambao wako kwenye mahusiano kwamba bwana inabidi si tufanyaje, unajua zile tung'ang'anianeje ili tusije tukaachana kulingana na misemo ya hawa watu. Ukizingatia mimi ngoma yangu nimeachia before ya Stamina, nimeachia kama wiki moja before wimbo wa Stamina, umeelewa? Kwa hiyo hiyo kuachana yao pia imekuja ikafanya tena ikawa tena mimi nikawa bado niko kwenye mstari ule ule, kama nazidi kuwaambia kwamba bana niliwaambia kwamba hamtadumu milele, mtaachana tu. Kwa hiyo imekuwa ni kama mwendelezo fulani wa series ya maisha fulani ambao watu wamekuwa wakianzia, yamekuwepo toka zamani, lakini sasa hivi imekuwa ni kama ndo mfumo wa maisha ya watu wengi. Ukiangalia sio mastaa tu ndo wanaachana, hata mtaani huko watu wanakuwa kwa kama kuna kapepo fulani ambacho kamewaingi, kanakuwa katapita. Unajua watoto wa Mungu tunaamini katapita.
Tunaamini katapita.
Katapita, lakini naona kama inabidi waende na wimbo kwanza. Yeah man.
Ni hatari sana.
Yeah, man.
Hivi nikisema babako unatakiwa kunijibuje?
Babako Pondeting. Yeah. Msanii mkubwa East Africa Mashariki na Kati. Hivyo tu.
Unajua mimi nikikuonaga waga nakumbuka babako. Sijajua ni kwa nini.
Kwa sababu ni mimi. That's me, yeah, kwa sababu mimi ni babao, babako Pondeting. Unajua ni kitu fulani ambacho mimi nimekuja kugundua kwamba ni watu wanapenda. Unajua watu wanakipenda, watu wanapenda the way nilivyokuwa na present. Kwa hiyo
Kwa nini umekiacha?
Mimi sijaacha, huwa naitumia bado. Hata kwenye bio yangu ukiingia kwenye nani pale ipo.
Ipo babako.
Yeah.
Okay, sawa. Motra.
Yeah.
Tuliamini sisi, yani sio kuamini. Sisi ni wewe ni moja ya marapa ambao ni wa upcoming wakali sana na ambao wanategemewa labda kwa ukanda wetu wa kaskazini.
Tukiwatoa wakongwe kama kina Jinako, akina Joh Makini, akina Niki, kina Lodice na watu wengine wanaochipukia sasa hivi ni kama kina Motra. Tumekuja kuchange gia jukwaa juu ama sasa hivi itabidi tuende kwa wakati, tumebidi tu stop kidogo kuhusiana na hip hop.
Mimi muziki yangu yote inakuja ni rap. Yaani kwa hiyo ndo maana management yangu tulivyoangalia kaona ngoma ambayo inabidi itoke sasa hivi ni Mtaachana tu, kwa sababu tukiachia ngoma ambazo ni ziko kwenye package ambayo nataka niachie, si ajabu Mtaachana tu tungeweza tusiachie kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo mi muziki wangu ni muziki wa rap. Lakini mimi ni kwa sababu ni rapper, ni mtu pia ambaye na uwezo wa kuimba, naweza nikafanya kitu chochote muda wote kulingana na vibe ambayo nao na kulingana na vibe ya jamii nzima. Yeah.
Umezungukwa na watu wakubwa sana, watu wenye network kubwa sana kama kina G, kina Joh Makini, kina Niki. Sio kuzunguka sababu wanatoka Arusha, ni watu ambao wana bang nao sana. Tulitegemea kuona collab nyingi sana kutoka kwa hawa washikaji wanne kama sikosei, lakini tumekuja kuona kwenye Kitonga. Pap! Kwenye Kitonga ndo kaua kabisa pale ngoma yetu ya Kitonga. Ni nini ambacho kinakwamisha wewe hawa watu kuweza kukupush kukupeleka mjini kwa haraka?
Shida sio kwamba kuna kitu kinakwamisha, shida ni pia ni plans. Unajua kila kitu ili kiwe kikubwa lazima kiwe kina plan. Kuna msemo unasema kuwa karibu na masuperstar sio kuwa superstar. Kuwa karibu na tajiri sio kuwa tajiri. Ni inategemea wewe umekaaje nao, labda umekaa nao kibiashara au umekaa nao kiushikaji tu, kwa sababu mnaweza mkawa washikaji mnapiga story, lakini kwenye biashara hamhusiani. Yeah. Kwa hiyo mimi kuwa na watu kama kina G, kuwa na Weusi vile, ni wale ni kaka zangu, ni watu ambao wananiongoza kwenye mambo mengine mengi zaidi. Si ajabu isingekuwa wao, labda nisingekuwepo mjini leo hii. Kwa hiyo wao ni watu ambao wananiongoza. Kama ukiona leo labda niko na G hivi tunaenda kwenye mishe fulani, mishe nyingi ambazo zinakuwa zinatufanya tunaendelea kuishi. Unaelewa? Tuna ngoma nyingi, mimi na G tuna ngoma nyingi mpaka juzi kwa nataka tufanye ngoma nyingine, akaniambia tufanye sasa hivi ngoma nyingine mpaka zile ngoma tulizofanya zitoke. Umeelewa? Kwa hiyo tuna ngoma nyingi. Ila ni it's all about wakati, na nafikiri pia wao wametumia nguvu kubwa pia sana kunifanya niendelee kuwepo hapa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti wao hawanifanyi mimi niende mjini. Kwenda mjini ni wewe mwenyewe, si umeelewa? Sasa kama sasa hivi niko kwenye management yangu ya Intersource, wewe mwenyewe umeona Mtaachana tu ngoma ndo liko mjini lina bank kama hivyo.
Bonyeza kwenye bio.
Yeah, liko kwenye bio pale, lakini mbali na bio mtaani kila mtu ananipigia simu bana, Motra the Future huku mtaani ni watu wanaachana kulingana. Pia ngoma yangu inawaambia waendelee kuachana. Design kama inawaelekeza kwamba kama umechoka bana wewe jiengue.
Muombe watu wazuri.
Mimi sijamwombea mtu, mimi nime challenge tu.
Okay.
Yeah man.
Motra, wewe unajiona wapi kwenye mziki wa Bongo Flava?
Mimi najiona mbali sana. That's why I call myself babako. I mean, yani kwamba mimi ni mkubwa, mimi ni mtu fulani ambaye nawaza pakubwa zaidi ambavyo wao wananiona. Unajua mtu anaweza kuwa anakuona kwa udogo kulingana na udogo ambao uko nao, lakini unaweza kuwa na plans nyingi, una plans kubwa, na ili uwe mbaya zile plans zako utakiwa mtu wa kuongea ongea, utakuwa uzifanye watu waone. Watu wakutana na wewe tu mjini huko, umeenda mjini, yani kama huu mwaka mimi man, yani watakimbia.
Watakimbia.
Yeah man.
Hivi hii mimi niulize swali moja, sijajua kama utakuwa umejisikia vibaya, samahani kama utajisikia vibaya. Babako ni issue ambao tuli nani fulani na mwanetu Jonijo anaitumia babako, wewe unaitumia babako, na mwanzilisha haswa mbali na watu kuongea, lakini pia ulishie kusema wewe ni mwanzilishi wa babako. Ishie kukuletea labda mwanzilishi, si ndio?
Sio kusema mimi ndo mwanzilishi.
Ilishie kukuletea labda madhara baada ya kuanza kutumika kwa watu wengine, au ukajiona watu wamejipatia mafanikio kupitia nani yako?
Sio issue kwa sababu mwisho wa siku ni dunia, tunakutana. Unajua siku zote kuna kesho. Unajua unapokuwa unafanya kitu afu unakuwa angalia kama kuna kesho. Kuna watu tulionaga ni wakubwa lakini walikuja wakawa wale watu ambao walikuwa wanawadharau ambao wako chini, sasa hivi ndo wako juu, wao walikuwaga wakubwa wamedrop, wanaomba tena misaada kwa wale watu ambao walikuwa wanawadharau zamani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mimi kutumia sio issue, ila wala mi issue yangu sio kwamba yeye kutumia, issue yangu ni kwamba yeye kuniona kama mimi ni mpumbavu fulani ambaye angeweza tu kuniambia bana, ndugu yangu vipi, ni mwanangu sana, nimekaa naye mimi Mikocheni hapa, mimi kipindi hicho hata nilikuwa sijui kama ni mtangazaji. Before, yani way back, mimi kipindi hicho nisha bang sana, nisha piga mangoma kibao, tumia babako mangoma kibao.
Sio issue. Yani wala mimi sio kwamba eti ni naiongelea kama vita au nini, yeye ndo aliichukulia hivyo, kwa sababu mimi shida yangu ni kwamba nilikuwa nampigia simu kumuuliza kwamba imekuwaje, mbona hii issue kama hujaichukulia serious, kama unaona kama vile boya fulani ambaye sina issue. Ila baadaye nikagundua kwamba ni mtu fulani ambaye aliniona tu kwamba wewe ni nani utaniambia nini, unajua zile. Lakini sio issue, ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha yanapitaga, afu tunakutanaga tu baadaye kwenye maisha mengine, tunaombana misaada, tunasaidiana tu kwa sababu Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70.
Tunasaidiana. Wewe nani?
Yeah man.
Okay, sawa. Tumetoa babako, tunajipanga. Imekuja vizuri. Naamini tutakuwa na ngoma nyingine ya kuja kuipiku babako.
Zaidi ngoma baba yako ipi au mtachana tu?
Mimi ni mtaachana.
Ngoma ziko kibao babu, yani ngoma ziko kibao, makolabo kibao. Kama ngoma zangu nazokuja sasa hivi ni na makolabo kolabo. Japokuwa pia nitakuwa na ngoma ambazo niko mwenyewe, lakini ngoma kali sana. Yani watu wategemea tu videos kali, ngoma kali.
Okay, wewe unawaambia nini sasa mashabiki wa Motra?
Yeah. Bana, mimi naambia kila mwezi. Mwezi wa kwanza nimeachia mtaachana tu, mwezi wa pili na ngoma inakuja, wa tatu inakuja, wa nne inakuja, wa tano nafikiria pale naweza nikaachia EP na projects kiba.
Sasa hivi ni mpango mjini
Yeah. So yani sio kama na mpango wa mjini, nafikiri ni kitu kikubwa, yani inabidi uoneshe ukubwa, yani inabidi kwa sababu mimi na ngoma nyingi ziko ndani.
ndio biashara.
Sasa zile ngoma zisikae tu, inabidi watu wawe nazo, wasikilize, watu wasikilize, waone ukubwa ambao tunao, waone ideas ambazo tunazo, maujanja ambao tunayo, ambao tumekuwa tukia supply kwa kipindi kirefu, lakini tulikuwa tuya supply kwa ukubwa ambao ulikuwa unatakiwa.
Unaziachia tu
Nafikiri kwa sasa ni wakati mwafaka. Kwa hiyo Motra the Future, baba yako on the thing, msanii mkubwa.
kabisa kabisa. Msanii mkubwa. Hivi tumeona watu wana change sasa hivi. Harmonize anaimba singeli, Diamond ashaimba singeli. Wewe vipi?
Singeli mimi ni mziki ambao nauheshimu. Mimi naheshimu mziki wote kulingana na mtu yoyote ambaye anavyoufanya, unakuwa una impact kwake na kwa jamii nzima. Mimi nauheshimu. You never know, kwa sababu mimi nafaa mziki. Mimi ni msanii ambaye nafaa mziki. Kama nimeweza kufanya mimi mziki yenyewe ambao nimefanya mtaachana, tusijue hata unaitwaje, sijui ndo mchiriku tu, lakini mtaelewa. Piga michano yangu kule ilonyooka kabisa. Piga chorus yangu imenyooka, nimewaletea mjini. Kesho kuta mtakutana na ngoma la rap, ngoma gumu kabisa, mtakutana na classic, mtakutana na kwaya, mnaweza kukutana na mimi kwaya, mnaweza kukutana na mimi kwenye taarabu, yani mnaweza kukutana na mimi kwenye R&B. Mimi na fiti everywhere. Yeah man.
Okay, sawa. Motra the Future bro. Motra the Future ametoa ngoma yake Mtaachana tu, mshaiona.
Yeah.
Usiniambie hujaiona kwa sababu ni ngoma ambayo ina trend sana kwa town sasa hivi. Anaomba ukaisikilize, ukairudia hata mara 10 kupitia kwenye account yako ya
Yeah, Instagram Motra underscore the underscore future, Motra the Future. Unaingia kwenye bio pale unakutana na linki, unaingia kwenye link, unaingia YouTube na subscribe pale account yangu, sababu kuna ngoma kibao zinakuja kila mwezi, utakiwi kupitwa. Kwa hiyo kila ngoma inapokuja inabidi uwe nayo hata wa kwanza au wa pilipili pale, umeelewa? Ingia kutana na mtaachana tu pale. Oi, ngoma kafanya Yogo on the beat, afu video kafanya Msafiri wa kwetu studio.
Studio. Chochote cha kuambia mashabiki ambacho labda unaona unahitaji kuambia?
Bana, mimi nawapenda sana wale watu walikuwa wanaendelea kunisupport, waendelee kunisupport, ambao walikuwa wanisupport, wanisupport pia, kwa sababu sasa hivi niko serious zaidi walivyokuwa wanafikiri. Motra the Future, msanii mkubwa mpya mjini.
Hivi kwa nini wasanii wa Arusha huwezi kumkuta akakosa alama? Huwezi kukuta akakosa alama.
Sasa tumetoka kwenye hustling, kwenye maisha magumu, kwa sehemu mambo mengi, ngumi nyingi tumeshapitia sana, lakini ni maisha ambayo baadaye unakuja unabadilika, Mungu anakuonyesha njia yako, unaamua kupita kwenye njia yako, unakuwa wewe.
Hivi Arusha kuna aina fulani gani ya maisha kule?
Maisha mengine yanaendelea, si umeelewa?
Hivi kule kuna maisha fulani ya kiunioni sana.
Sio maisha ya kiuni sana, ni maisha yani ile kulingana na street fighter, ma street fighter wanatokea sehemu kama zile kwa sababu ya zile hustling ni ngumu, yani kila mtu tundu ni dogo hivi la kupita kwenye, na wote mnatakiwa mpite kwa dakika moja, kwa hiyo inabidi pambanie kombe baba.
Ah, hoja nielezea vizuri bwana.
Ndio nimekuambia utaelewa.
Kuna maisha fulani, maisha gani mpaka watu kutoka Nundu hivi? Yaani mtu katoka hajatoka Nundu.
Vitu vya kawaida, hivi vitu vya kawaida sana, kwa sababu sio mimi tu, hata masista zetu, mandugu zetu, ni uhasla fulani ambao unakuwepo kwa sababu ya hustling za maisha, watu wanakuwa wanapitia ugumu fulani wa maisha. Yani kuna muda inabidi upige mpaka ngumi ili watu waendane sawa, unajua zile. Kwa hiyo inabidi ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinatokea kwenye maisha, si unajua.
Au sheku, kwa sababu niliona clip moja ya Arusha mtu anasema kwamba madada wa Arusha wanapenda kinoma yani, lakini ukimletea were anakufanya chandarua.
Sasa mimi yenyewe si Wachuga.
Chujio.
Sasa mimi yenyewe si Wachuga, mimi yenyewe sinamfanya cheke cheke. Chapu kwa upesi. Yani sio kwa sababu hiyo mambo ya mapenzi hamna.
Lakini ni maisha ambayo yapo.
Hustling tu za maisha. Ambao unajikuta tu umeenda sisi sehemu gani imetokea varangati, shauza machuma, sisi tushakuwa hata machokora mtaani. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida sana. Yeah man.
Kwa maisha ya ambayo unazungumzia ni ya kawaida kule.
Mambo ya kawaida sana. Yaani huku mjini watu wanaweza kahisi labda huku ndo kuaso, lakini huko sio kuaso kama hiyo aso ambayo iko kule. Yeah man.
Ni hatari sana.
Hatari fire.
Bwana bless up, bless up, bless up bro.
Like a toro.
Poa.